Uzi umekuwa ukitumiwa tangu zamani kufuma vitambaa ambavyo vilikuwa vya mezani na kwenye viti sebuleni, lakini umeanza kuwa mtindo wa nguo unaopendwa na wengi, hasa wanaoishi mijini.
Hiyo ndo mtindo wa siku hizi sasa. Siku hizi watu wanavaa hizi wakienda kwenye beach swimming. Hata saa zingine unaweza pata kama hii, mtu anavaa tu kama hii peke yake na koti juu na anaenda out.
Siku hizi walimbwende wamekuwa wakifumiwa nguo zao kutumia uzi kama vile marinda, sketi, magauni na hata mashati kwa kutumia uzi, mtindo wenyewe ukijulikana kama kroshia.
Granny Square ndo imerudi. Hii ilikuwa inashonwa na the Britons back in the 80s. Wanatumia, ukitaka kushona sweta kama vile hii imeshonwa, ukitaka kushona rinda unaweza shona hata rinda nayo, unaweza hata shona kiatu nayo.
Maua hushonwa na kurembeshwa kwenye nguo zinazofumwa kwa uzi. Rangi mbalimbali pia za uzi hushonwa ili kufanya vazi kwa maridadi.
Umeona ile sweta ya mtoto nimetengeneza ilikuwa na hizi colors mbili, ni kuvutia macho, na ikivutia macho mtu mwingine atatamani na ataona muundo wa fulana ama kile umevaa ni mzuri.
Pia vifungo vya kupendeza hushonwa kwenye baadhi ya nguo hizi ili kuongeza mapambo.
Unaweza fumua ushone kitu kingine tofauti. Hiyo ndio uzuri ya uzi. Kama hizi nguo sisi tunavaa, nguo hizi tunavaa zina parara na rangi inaisha.
Na si mavazi pekee, mtu anaweza kutumia uzi kufuma mikoba na viatu vya kuvaa ndani ya nyumba.
Hii kiatu ni ya kwa nyumba. Saa zingine kuna kuanga na baridi, unatafuta labda socks unavalia, lakini unajua hii uzi ni mzito kuliko socks, so inakusaidia kukeep miguu joto. Hata unaweza lala nayo.
Kufuma kroshia ni mtindo ulioanza karne ya 18 huko Amerika.
Alafu tuambie
Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.
kidogo, twende ingine.